Okay, mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? It's me Given Mashishanga speaking. Karibu sana kwenye meza ya mastori ya town. E bana, moja kwa moja kwenye meza ya mastori ya town siku hii ya leo tumedondoka naye Pierre. Ni baada tu ya video moja kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha like akiwa studio lakini akiwa anacheza. It means kwamba ni ngoma ambayo yeye mwenyewe ameweza kufunguka na kueleza kwamba ameamua kuingia kwenye muziki rasmi pamoja na msanii kutoka WCB, namzungumzia Rayvanny ambaye amefanya kazi pamoja na Pierre.
Mimi niko kila sehemu. Nikiwa kwenye comedian huwa nacheza mziki. Na kwa comedian yangu mimi ni kucheza mziki na kufurahi. Kwa hiyo napenda mziki maana yake. Na ndio maana Rayvanny akaniita. Muda huu aliponiambia yeye Rayvanny, muda huu muda si mrefu unachomoka. Yaani ni balaa inakuwa juu mawinguni.
Je, ataendelea kufanya muziki siku zote ama kuna kitu kingine cha tofauti ambacho atafanya?
Yaani vitu vyote mimi nafanya.
Okay.
Comedian, maana mimi ni comedian East Africa.
Na vipi kuhusiana na kufanya mziki na msanii mwingine, endapo atamhitaji atamchukua kwa bei gani?
Hiyo ni makubaliano mimi na yeye. Siwezi nitaongea kwamba tunakubaliana kwa milioni 30, milioni 40 au milioni 80, hapana. Hiyo tunakubaliana mimi na yeye kama 2000, 2000.
E bana, hivyo ndivyo ilivyokuwa na hivyo ndio tulivyobahatika kupiga story pamoja na Pierre, mzee wa Konki Fire. Chii! Na hivyo ndivyo alivyofunguka na kutueleza zaidi kuhusiana na kazi yake ya muziki, lakini zaidi, je, ataendelea kuinvest kwenye muziki ama ataendelea kufanya vitu vingine? Una chochote unaweza ka drop comment yako hapo chini. The next time mimi nitapita nayo. Naitwa Given Mashishanga, ni kusihi mtazamaji wa Global TV, endelea kukaa karibu na social media zetu ili uwe wa kwanza kabisa kupokea taarifa mbalimbali. Stay watch Global TV.
Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba. M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba. Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi. Ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua 1 kuthibitisha. Weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau watano na viongozi angalau watatu ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.